Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Zote ni timu ambazo zina habari ambazo zinatupa sisi, zinatufanya Wanavumbua TV tusilale. Yani kazi yetu ikiwa ni kukupa kila aina ya taarifa tunayokupa, kwani wewe kazi yako ni kupokea kile tunachokuambia na kukipima na kusubiria. Na ukifikiria kwa sasa ni kipindi ambacho usajili unazidi kuendelea. Usajili hauishi kwa wachezaji tu, bali pia hata kwa benchi la ufundi. Ndio maana unaona timu nyingi, timu kama Chelsea, kocha wake Maurizio Sarri ameweza kwenda katika klabu ya Juventus, na mpaka sasa Chelsea inataka kuingia kandarasi na mchezaji wake nguli, tunazungumzia Frank Lampard. Naam, katika soka letu la kibongo yule kocha mfundi, kocha maarufu katika klabu kubwa kongwe hapa Tanzania, tunazungumzia Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam, kocha wake MWINYI ZAHERA Papa Bamutu Bakongo, Mkongo huyu, Mkongo mwenye uwezo, mwenye skills na ambaye hashindwi jambo, pia ana uwezo wa kujitetea kwa namna yoyote ile. Naam, tunazungumzia kocha mwenye skills na ujuzi wa kila namna ambao unatakiwa na kocha wa kileo katika Tanzania hii, yani MWINYI ZAHERA Papa Mkongo huyu MWINYI ZAHERA. Wanasema klabu ya Zamalek ya Misri imevutiwa na ufundishaji wa kocha MWINYI ZAHERA na hivyo kuamua kuingia naye mazungumzo, kuanza naye na mazungumzo. Kama unavyokumbuka, mkocha MWINYI ZAHERA mpaka sasa yuko katika nchi ya Misri akiliongoza taifa lake ambalo ni la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kusaka tiketi ya kufuzu michuano hiyo ambayo inaendelea kule, yani AFCON 2019 ambao mataifa mbalimbali ya barani Afrika yanakipiga huko. Na MWINYI ZAHERA anasema klabu ya Zamalek ya Misri imeamua kufanya mazungumzo na kwa kina kabisa na MWINYI ZAHERA ili aweze kuifundisha katika msimu huu unaokuja wa 2019 2020. Yani wanasema klabu ya Zamalek haijalizishwa na kiwango cha kocha wao wanayofundisha ni Khaled Galali ambaye mpaka hivi sasa hajaiongoza timu hiyo katika mafanikio makubwa yale walioyatarajia. Naam, Khaled Galali huyu kocha ni kocha ambaye ameingia mkataba na Zamalek na mpaka sasa ameifundisha kwa takriban misimu mitatu mfululizo. Hivyo wanahitaji changamoto nyingine. Wanasema uwezo wa MWINYI ZAHERA wameuona katika tovuti yake imeandika Zamalek kwamba uwezo wa MWINYI ZAHERA wanaufahamu na wamemuona akifundisha klabu ya Yanga hasa ikiwa katika mazingira magumu ya kiuchumi. Naam, klabu hiyo inasema yenyewe ni klabu ambayo inajiweza kwani ina viwanja viwili vya kuchezea michezo, kwa wa kwanza Petro Sport Stadium na mwingine ni Cairo International Stadium ambao una uwezo wa kuchukua mashabiki takriban 84,000. Hivyo kuhitaji huduma ya MWINYI ZAHERA kwao wanaona ni jambo mzuri na jambo muafaka kwa kipindi hiki ambacho kwa sasa klabu ya Zamalek inahitaji mafanikio makubwa. Klabu hiyo yenye wachezaji kama Omar El Saidi, Mohamed Hassan na Khalid Boutaib na wachezaji.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.